Was watching one day on the TV, they are saying that the preachers of today, they are prosperity preachers.
Nilikuwa natazama kwenye runinga, watu wanasema wahubiri wa leo ni wale tu wa mambo ya kuendelea, yani utajiri na kuendelea.
That the preachers of today, they are prosperity preachers.
Yani wale wahubiri wa leo ni mambo tu ya kufanikiwa.
I am one of them.
Mimi ni mmoja wao.
I am one of them.
Mimi ni mmoja wao.
I am one of them.
Yaani mimi ni mmoja wao.
I make you one of them.
Ninakufanya wewe kuwa mmoja wao.
You cannot have a father in heaven who is a millionaire, a billionaire, a trillionaire.
Huwezi kuwa na baba mbinguni yeye ni milionea, bilionea, trilionea, na ukiwa unatembea tu hivi kimaskini.
Then you are moving as a pauper in poverty. That is not the God of heaven.
Huyo sio Mungu wa mbinguni.
You can imagine the God, your father, is the owner of this government of Kenya,
Ukitafakari baba yako wa mbinguni ndio yeye mwenye anamiliki hii Kenya.
the owner of all organizations and companies in the world.
Yeye anamiliki hizi kampuni zote dunia nzima.
He says, silver is mine, gold is mine.
Anasema dhahabu ni zangu, dhahabu ni yangu.
He's owning all the money.
Yaani vitu vyote ni vyake.
Then they are telling you, don't go to prosperity preachers.
Alafu wanakuambia wewe usiende kwa wale wahubiri ambao wanafanikiwa, wanahubiri ufanisi.
They want you to be poor.
Wanakutaka uwe maskini.
Why are they driving big cars?
Kwa nini wanaendesha magari makubwa?
Why can't they also leave those cars and begin walking on foot like you?
Kwa nini wasiache magari watembee na mguu kama wewe?
Whoever is talking about prosperity, talking against prosperity, may they be poor in Jesus' name.
Yeyote anayeongea kuhusu ufanisi anaongea kinyume ya ufanisi. Wacha wawe maskini kwa jina la Yesu.
May those who are saying prosperity is sin,
Wale ambao wanasema umaskini ni dhambi,
may those who are saying prosperity is bad,
wale wanasema ufanisi ni dhambi ama ni ubaya, wacha Mungu aachilie upako wapige na umaskini
may God release an anointing to hit them with poverty until they come to realize poverty is bad.
ili wakapate kujua umaskini ni mbaya.
Poverty is very bad.
Umaskini ni kitu kibaya sana.
Can even make your wife to leave you, your husband to leave you, your children to leave you, people to reject you.
Fanya mke wako, mume wako akakuacha, watu wakakukataa.
It's a demon. It's a curse.
Yaani ni pepo, ni laana.
It's a curse.
Ni laana.
I want you to know poverty is not your portion.
Nataka nimjue kwamba umaskini sio sehemu yenu.
Resist the devil, flee away.
Mkatae shetani na ataondoka.
Poverty is only in your mentality.
Umaskini sio kwenye akili yenu.
I want everybody, include you.
Nataka kila moja, kila moja pamoja na wewe.
Refuse poverty now.
Mkatae umaskini sasa.
Have a clear vision.
Yaani muwe na yale mawazo ambayo katika miaka 2 inayokuja nitakuwa milionea.
In the coming 2 years, I'll be a millionaire. Coming 5 years, a multimillionaire.
Miaka 5 inayokuja nitakuwa bilionea.
Coming 10 years, I am a billionaire.
Miaka 10 inayokuja nitakuwa bilionea.
50 years, I'm a trillionaire.
Miaka 50 nitakuwa trilionea.
I have good news for you.
Niko na habari njema kwako.
You will be great in Jesus' name.
Utakuwa mkuu kwa jina la Yesu.
Bible says, since the days of John the Baptist until now,
Biblia inasema tangu enzi za Yohana Mbatizaji mpaka sasa,
the kingdom of heaven suffered violence, and the violent,
ufalme wa Mungu unapitia ule uharibifu, na wale washujaa,
and the violent, the violent, the violent.
na wale ambao ni mashujaa, wale mashujaa, wale mashujaa.
Are you violent?
Je, wewe ni mmoja wao?
Take it by force.
Chukue kwa nguvu.
Why are you denying the faith?
Kwa nini unakataa imani?
God says silver is mine, gold is mine, money is mine, jobs are mine.
Mungu anasema dhahabu ni yangu, kazi ni yangu, yaani kila kitu ni changu.
God, He can give to anybody.
Anaweza patia mtu yoyote.
You just need to believe in Jesus.
Kinachohitajika ni kumwamini Yesu.
Those who are believing that poverty is not their portion,
Wale ambao wameamini kwamba umaskini sio sehemu yao, baada ya mwaka huu utaendesha gari lako kwa jina la Yesu.
before the end of this year, you will drive your car in Jesus' name.